Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislamu, tumeona katika kipindi cha kwanza cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo leo tutaendelea na somo la 12, na hili ndio somo la kwanza katika kipindi cha pili cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, anwani ya somo hili la 12 inasema badi unuzuli wahyi, kuanza kuteremka kwa wahyi. Lama balagha al-arba'ina min umrihi, zama mtume umri wake ulipofikia miaka 40, baathahu Allahu bashiran wa nadhiran, basi Allah alimtuma akiwa ni mwenye kubashiri pepo na mwenye kuwatahadharisha watu na moto, wadaiyan ila alhaqi biidhnihi, na mwenye kulingania katika haki kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wasirajan munira, na awe taa yenye kutoa nuru. Wakad budi alwahyu birru'ya sadika, na mtume alianza kupewa wahyi kwa ndoto za kweli. Fakana la yara shay'an fi naumihi, akawa haoni kitu chochote katika usingizi wake, illa tahaqqaqa fi yaqadhatihi, isipokuwa anakuja kuhakiki, kinakuja kuthibiti kile alichokiona usingizini pindi anapoamka. Thumma nazala alayhi ruhu al-aminu, kisha akateremkiwa na arruhu al-amin, na huyo ni Jibril alayhi salam. Wa huwa yataabadu fi ghari Hirai, naye akiwa anafanya ibada katika pango la mlima Hira. Hapo ndio mtume alipoteremkiwa na Jibril alayhi salam, malaika wa wahyi huyu. Waalamahu kaifa yahdi nnasa sirata almustaqima, na Jibril akamfundisha mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuwaongoza na kuwaongoa watu, kuwapeleka katika njia iliyonyooka. Wayurshiduhum, na kuwaongoza ila tibai dini alqawim, katika kuifuata dini ya sawa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, huu ndio mwanzo wa kuteremka wahyi. Somo linalokuja tutaona nini kilichoendelea baada ya hapa. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.